BMG pamoja daima.
Jina naitwa Yusuf Rupiria, mwenyekiti ya kamati teule ya mkoa ambaye imechukua pande zote mbili, wamiliki wa daladala na wamiliki wa mabasi. Kamati hiyo iliundwa tarehe 3 mwezi wa 4 2020. Tulipounda kamati tulitembelea vituo vingi kubainisha kwamba vituo vile vitakuwa na kupulizia madawa. Tulianza na Nyashishi, tukaja Buhongwa, tukaja Nyegezi, tukaja Igombe ambayo njia ya kutoka Kayenze. Tumetoka hapo tukaenda airport mahakama. Tukatoka pale, kule kuna vituo viwili, kuna mahakama na airport. Tukatoka pale tukaenda Buzuruga. Tukatoka Buzuruga tukaenda moja kwa moja Kisesa. Tulitoka Kisesa tukaja Kishiri. Lakini tulikuwa kwenye mpango wa kuzindua vituo vingine vitatu ambavyo ni hapa tulipo leo, hapa Kamanga. Tulitoka hapo tulitaka kwenda kwenye feri za Mkombozi. Kuna basi pale zinashuka na abiria wapo wengi, na Busisi. Kufanya hivyo ni kukizi mahitaji ya population ya watu wanaoingia mjini, kwamba wapate huduma ya kuweza kupuliziwa magari yao, angalau tuweke kinga. Na tunamuomba Mungu sana aweze kutusaidia kuliondoa janga hili. Kwa hiyo jana alitokea mheshimiwa mbunge kwa jina mashuhuri wanamuita King Musukuma, na mimi ni Msukuma. Sasa baada ya kunikuta hapa, mimi nilitaka nijue, nilitaka angeweza kuniita pembeni kwa kuwa mimi ndio mwenyekiti, aniambie kwa nini hapa tumeleta upuliziaji. Mimi ningemwambia vizuri tu, lakini kwa kuwa amezoea ku diverge chance na kujipandisha chati kwamba yeye ni msemaji wa kila eneo katika nchi hii, mimi nilimpa chance akaongea. Baada ya kumaliza kuongea akapata wapambe wengi sana wako object zoezi la upulizaji na kulazimisha zile fedha ambazo watu walihudumiwa warudishiwe, na akataka kuhozi kitabu ambacho kilikuwa kinatoa kama risiti, lakini mimi nilimkatalia kwamba yeye sio hana mamlaka kama TRA kuchukua kitabu cha mtu. Pili, alizungumzia kuhusu dawa kwamba dawa hii ni ya kupigia mahindi. Sasa kwa busara ndogo, kwa kuwa ni standard 7 failure, niliona kwamba amekurupuka kuongoza watu hawa kuambia haya, kwa maana alipaswa ile dawa ichukue iende kwa mkemia ili approve kwamba ni dawa gani, ni dawa ya kupigia mahindi au ni dawa ya kupigia nini. Lakini kwa busara ambayo mimi naiona kwangu binafsi, alikosea. Alipaswa aweze kukutana na wataalamu ambao wako mkoani. Nalimwambia kwamba zoezi hili liko rasmi, na kama ukitaka kuconfirm wapigie watu wa afya mkoa wakupe kitu ambacho kiko hapa. Lakini aliendelea kuzungumza mambo mengi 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 sana, kutokana na kwamba ndiyo mtu ambaye tunamtegemea kwenda kutengeneza sheria ya nchi. Niliona ana mapungufu, lakini kwa kuwa watu wamempa kula siwezi kuobject kwa staili hiyo. Sasa leo nikaona niwalete wataalamu hawa waende waje wananchi waone kinachoendelea katika zoezi la mkoa wa Mwanza, kwa maana Kamanga ilionekana jana kutupa simanzi baada ya kuonekana imerushwa clip ambayo ni mbaya, inawaponda viongozi wetu na inaonekana hawajui kazi walioifanya. Sasa mimi natamka kwamba kitendo cha jana ni kitendo kibaya ambacho nakikemea sana kwa nguvu na kisirudiwe, kwa maana leo kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Mwanza imekaa kulijadili hili. Ndio maana safu ya wataalamu hawa wametokea kwenu wananchi, na sisi shida yetu si kana kwamba watu wanatafuta hela, sisi tunaitoa huduma ili wananchi wawe salama katika nchi yetu. Kwa hiyo mimi naomba kuiambia kikao hiki au zoezi hili kwamba tulikuwa sahihi Lakini hakuna mtu ambaye alileta dawa hapa ya mahindi, kwa maana yeye Msukuma sio mtaalamu. Hiyo kauli aliitumia kwa kukurupuka, kwa kuwa ni mtu ambaye anakurupuka mara kwa mara, atakurupuka tena hata kwenye hii story. Lakini sisi tuko tayari kumjibu mpaka mwisho. Akikurupuka na sisi tunakurupuka. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu afikie sasa kwamba kutupatanisha liwe letu moja katika ujenzi wa taifa la nchi hii. Kwa hiyo nawashukuru sana waandishi wa habari. Ya kwangu ni labda kama kuna mahojiano.
Wewe ni mwenyekiti wa wasafirishaji na Msukuma ni msafirishaji, pengine kama ukinzani huu utaendelea, hatua gani pengine mnaenda kuchukua kama chama?
Kamati hii ina sehemu mbili. Kwanza, mimi ni mwenyekiti wa daladala mkoa wa Mwanza, na kuna mwenyekiti wa Taboa wa mabasi makubwa kanda ya Ziwa, tuko naye kwenye mtasari na mahudhurio. Kwa hiyo chama kikitamka na yeye ni mwanachama, anatakiwa ongee na wanachama wake kule kwenye chama chake kwamba kwa nini kilitokea, sio kuja kuobject. Kwa hiyo mimi busara ya Msukuma niliona iko loose, na kwa kuwa ni msomi mwenzangu wa darasa la 7, lakini watu tunatofautiana talanta. Mimi ni standard 7 lakini talanta yangu iko very up. Siwezi kufanana naye, kwa maana jana nilikuwa namuonya hapa kwamba acha haya maneno, njoo tuongee huku. Kwa busara yake amezoea kukurupuka kama mcheza ngoma, basi nikamwacha kacheza.
Unatoa kauli gani sasa kuhusiana na zoezi hili? Maana umesema ni halali na wenye mabasi, sasa unatoa kauli gani?
Kama mwenyekiti wa kamati, hakuna gari ambayo itadiverge chance, lazima ipige dawa. Gari ambayo haitapiga dawa, mamlaka wako hapa wote, LATRA wapo, hati basi hiyo haitabeba abiria kwa utaratibu wa mtu. Kwa maana sisi tunazuia janga hili kubwa la corona katika lakini onyo lingine, hakuna gari ambayo itapigwa na mtu binafsi bila kushirikisha wataalamu, na hakuna application ya mtu ambayo imeletwa kwenye kamati yangu kwamba mtu ajipigie yeye mwenyewe. Hakuna. Kwa hiyo tutapiga gari zote kwa utaratibu na watu wataonyesha stika pamoja na risiti ya EFD mashine.
Kama ambavyo mmeona utaratibu ambao tumeuanzisha wa kupulizia magari yote, na zoezi hili lilihusisha wadau wa vyombo vya usafiri kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa, na makampuni ya upuliziaji yalibainishwa na chama cha wamiliki wa mabasi na daladala wenyewe, na sisi serikali tulikuwa na jukumu la kuhakikisha kwamba tunasimamia ubora au utekelezaji mzuri wa hili zoezi. Kwa hiyo sisi kama serikali ni kuhakikisha kwamba utaratibu mzima unafuata, ikiwemo kuhakikisha kwamba ile dawa inayotumika inatumika kwa kiwango ambacho kinatakiwa, kwa maana ya kuchanganya kwa kiwango cha klorini ambayo inatakiwa, lakini pia kuhakikisha kwamba gari linapuliziwa kwanza kabla ya kubeba abiria au kuendelea na safari. Kwa hiyo kama ambavyo imetoka kuelezewa, tuna vituo kama 12 katika mkoa ambavyo sasa hivi tumevibainisha vya kuanzia, ambapo mmiliki wa gari anaweza kaamua ni kituo gani ambacho anaweza akapulizia hiyo dawa, na baada ya kupuliza anategemewa kuwa na stika ambayo itamruhusu kupita eneo moja kwenda jingine. Kwa hiyo sisi kama serikali tuna utaratibu ambao tumeuanzisha katika vituo vyote. Tutakuwa na maafisa wa afya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanasimamia hilo zoezi, kuhakikisha kwamba wale wapulizaji wanazingatia klorini inayochanganywa kweli ni ya kiwango, lakini pia hata uhalisia au ubora wa upuliziaji kwenye gari. Sije kawa mpuliziaji anabeba ile pampu, lakini anafika muda dakika moja anapulizia, anasema ameshamaliza kupulizia, bila kuhakikisha kwamba anazingatia kupulizia katika zile sehemu zote ambazo tunahisi zinaweza zikawa zimeguswa na wasafiri na inaweza ikawa ni chanzo cha maambukizi. Kwa hiyo tutakuwa na utaratibu wa kurejista kupitia counter book ili ambapo afisa ambaye anasimamia kwenye hilo zoezi atahakikisha kwamba gari yote baada ya kupuliziwa, hiyo dereva husika atasaini kwenye ile counter book, lakini pia afisa ambaye amewekwa pale atahakikisha kwamba anasaini kujiridhisha kwamba hiyo gari imeshapuliziwa. Lakini pia kama serikali tuna utaratibu wa kupima katika kama kuwadhibiti wale ambao wanapulizia ili kuhakikisha kwamba kiwango cha klorini iliyomo inaweza kuwa dudu. Tunakuwa na utaratibu wa kufika na kuchukua sampuli ya ile dawa ambayo imeshachanganywa. Kwa hiyo hii ni mashine ambayo inaweza ikatumika kupima kiwango cha klorini kilichomo kwenye hiyo dawa. Kwa hiyo tunaweza kuchukua sampuli na kujiridhisha kweli hiyo kampuni ambayo amepewa jukumu la kuchanganya hiyo dawa Anaweka kwa kiwango kinachotakiwa, maana isije ikawa kampuni kwa kuangalia kwa kuweka ugumu wa budget au wa fedha, kujikuta kwamba badala kuchanganya klorini kiasi fulani ananunua klorini kidogo, na mwisho wa siku kwamba hiyo pampu unakuta kwamba ina maji tu badala ya kuwa na klorini. Kwa hiyo tutakuwa na utaratibu wa kufika na kuchukua sampuli kadhaa, na pale ambapo tutabaini kwamba kiwango cha klorini ambacho kinatumika hakifai, basi hiyo kampuni tutaweza kulichukulia hatua kwa mujibu wa sheria na taratibu ambazo zimewekwa.
Mimi kwanza zoezi sio batili. Hii zoezi lilikuja kuanza baada ya kukaa vikao na kuteua kamati ndogo ya kuratibu shughuli za umwagiliaji wa dawa kwa mabasi. Baada ya kukubaliana hayo, zoezi lilizinduliwa tarehe 7, lilizinduliwa wiki hii na mkuu wa mkoa, na tulipeana baadhi ya majukumu kwa taasisi za kwa wenzetu wa maafisa afya kuwepo eneo la tukio kwa ajili ya kukagua na kuhakiki kiasi ambacho kinawekwa na au kinachanganywa ili kupata hiyo solution kwa ajili ya kumwagilizia. Ila kwa upande wetu sisi LATRA tulipewa jukumu la kusimamia. Tukapeana muda wa wiki moja baada ya zoezi kuanza. Tutaanza kukagua kwenye stendi zote ambazo tulikuwa tumekubaliana. Kila gari tutahakikisha kwamba itaendelea na biashara baada ya kuwa imepuliziwa dawa. Vinginevyo tutaizuia mpaka ifuate utaratibu wa kupuliziwa dawa kama vyombo vingine vya usafiri. Kwa LATRA tutoe rai kwa wamiliki na wasimamizi wa hizi stendi zetu, tushirikiane, sababu hili gonjwa ni hatari. Tushirikiane kwa pamoja, na pale inapotokea kuna dosari ndogo ndogo, basi tuwasiliane kwa ajili ya kuzitatua.
Taboa kama Taboa, ili zoezi walilikubali kwa sababu sisi ndio tunatoa huduma na sisi ndio tunahudumia Watanzania ambao ndio wengi, ambao hali zao ni za chini. Na nafikiri ili zoezi kila mmoja kwa nafasi yake lazima tushirikiane, tuwe kitu kimoja, tuweze kuona hili tatizo, janga lililopo la kitaifa pia ni la kidunia. Maana tunaona kwa wenzetu saa hizi kazi zozote hazifanyiki, biashara zimefungwa, hawasafirishi, hawafanyi nini. Lakini sisi tunashukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Joseph Magufuli amesimama imara, na nafikiri mnaoangalia taarifa za habari bado anasisitiza Watanzania tuchape kazi, lakini pamoja na kuchapa kazi lazima tuwe na tahadhari, na tahadhari zenyewe ni kama hizi tunazoelekezwa na waziri wetu wa afya. Kila siku tunamuona anaongea tufanye nini, tunawe mikono kwa kutumia sanitizer, sabuni, maji. Lakini hakuishia hapo, na waziri mkuu ameongea kama ili zoezi hatutoshirikiana kwa pamoja kuwa kitu kimoja, mwisho wa siku nafikiri ikifika sehemu kama hii, hii sehemu itafungwa na hakuna shughuli yoyote inayoweza kuendelea. Na jana aliyemsikiliza vizuri waziri wa afya, bado wanaangalia mpaka wiki itakayoanza kuona je, tutaendelea kutoka ndani au tutalala. Lakini jitihada hizi zinaweza kutusababisha sisi kuendelea kutoka ndani na kuweza kutafuta riziki. Kama mnavyoyajua maisha yetu ya Watanzania, lazima utoke ndio unapata chochote. Kwa kweli naomba hili kwa upande wa maagent, matajiri naona wao hawana matatizo, lakini maagent baadhi wanajitokeza wanakuwa kama ni chanzo cha kupinga zoezi. Hata huyo Msukuma ambaye amepinga, lakini kama ni mdau, wanapoitisha vikao kwa nini haingii? Naye akatoa mawazo yake. Kwa hiyo yeye atafurahi kuona Watanzania wanakufa au atafurahi leo akisema hawa vijana wote ambao wako hapa Kamanga wanapata riziki, kuanzia kesho wasiwa hapa, wakae majumbani, maisha yao watayaendeshaje? Lakini yeye kama mbunge ambaye anasema anatetea wananchi, hatujaona hata siku moja amekuja hapa na gloves, hajaja hapa na mask, hajaja na chochote cha kuonyesha hawa vijana ambao wako kwenye eneo hili anawasaidiaje kuwalinda na kuwakinga katika afya zao. Tusiwe wepesi wa kuongea, tuwe wepesi wa vitendo.
Ni gharama, hata mimi anayeongea ni gharama, najua ni gharama, lakini tukiangalia gharama, Watanzania wanapuputika, ili taifa litaingia katika sehemu ambayo sio nzuri.
Kamati ya wasafirishaji waliweza kupata mtu ambaye akawa na uhakika wa kusupply, na sisi kama mkoa tuliona ni vyema tukiwa na supplier huyu mmoja ambaye yeye akileta mzigo sisi tuna uwezo wa kuchukua sampuli tukaitest kama kweli na uwezo wa kufanya kinachoweza kufanya. Kwa klorini hii hapa ipo, tumeshaiangalia ina ubora. Na hii klorini ina maana katika mchanganyiko uliopo ina asilimia 65.